Kwa jina naitwa Moses Mbambe, ni usajili wa bidhaa za chakula na vipodozi. Leo hii ningependa nizungumzie mada inayohusu vipodozi. Vipodozi ni kitu chochote ambacho huwa tunatumia kujipaka, kujisugua, kujipulizia ama kujifukiza kwa lengo la kusafisha, kuongeza mvuto, kupendezesha mwili wa binadamu. Hivi ni vipodozi. Lakini vile vitu ambavyo vinatumika kwa lengo la kuzuia magonjwa kwa mfano, ama kutibu magonjwa, ama kuchunguza magonjwa, hivyo haviwezi kuwa ni vipodozi. Lakini vitu vingine ambavyo vinatumika kwa lengo la kuongeza maumbile, kwa mfano kuongeza makalio, kuongeza ukubwa wa maziwa ama kupunguza tumbo, hivyo sio vipodozi. Vipodozi kama nilivyoeleza hapo juu. Sasa shirika la viwango Tanzania TBS ni shirika ambalo pamoja na majukumu mengine lililopewa kisheria kwa mujibu wa sheria ya viwango, tunafanya kazi kubwa ya kudhibiti ubora na usalama wa vipodozi kwa lengo la kulinda afya za watumiaji wa vipodozi husika. Sasa katika kuhakikisha afya za watumiaji zinalindwa, tunasimamia vile utengenezaji wa hivi vipodozi hapa nchini na uingizaji wa hivi vipodozi kutoka nje ya nchi. Na kubwa ambalo tunaliangalia ni kuhakikisha vipodozi vyote vinavyouzwa hapa nchini havileti madhara kwa watumiaji, havina viambato vyenye sumu ambavyo vina madhara mbalimbali kwa watumiaji wa vipodozi. Zipo malighafi ama viambato vingi ambavyo vinatumika katika vipodozi kwa lengo la kubadilisha rangi ya ngozi kutoka nyeusi kuwa nyeupe, na vingi hivi viambato vinakuwa vina madhara katika mwili wa binadamu. Mfano mojawapo ni hii hydroquinone ambayo wengi wenu mnaifahamu na imetumika sana katika vipodozi, mfano vya Calorite hivi. Hydroquinone ina madhara mbalimbali ikitumika katika mwili wa binadamu, kuleta mwasho wa ngozi, inaleta mzio wa ngozi na wakati mwingine inaweza kusababisha saratani ya ngozi. Viko siku hizi vipodozi vingine vinatumia, watengenezaji wengi sasa hivi wanabadilisha wale baada ya kuona kwamba hydroquinone watumiaji walio wengi wanaifahamu, mamlaka za udhibiti kama TBS tunazifahamu, wanakuja na mbinu mbalimbali za kutaka kugiribu wakaguzi wasiweze kufahamu kiambato cha hydroquinone. Lakini wakati mwingine badala ya kuandika hydroquinone wanaandika the scientific name ya hydroquinone. Lakini sisi kama shirika la viwango tumekuwa tukigundua mbinu mbalimbali zinazotumika. Sasa hivi wengi wanatumia kemikali nyingine inaitwa kojic acid ambayo inakwenda kuzuia utengenezaji wa melanin, hii rangi nyeusi ambayo tunaiona katika Waafrika tulio wengi, ambayo kazi yake kubwa ni kuchuja mionzi ya jua. Sasa kojic acid inakwenda kuinhibit, kuzuia utengenezaji wa hiyo melanin. Hivyo basi inafanya ngozi inakuwa nyeupe. Lakini hii melanin ina kiwango chake kinachoruhusiwa kutumika katika vipodozi, na kiwango chake hicho kisitumike zaidi ya 1%. Baada ya 1% basi inaweza kuleta madhara. Na sisi TBS tumekuwa tukipima vipodozi hivi kuhakikisha kwamba kiwango hichi hakizidi. Sasa katika lengo la kulinda watumiaji wa vipodozi, shirika lina mifumo mbalimbali ambayo tumejiwekea kwa lengo la kuzuia vipodozi hivi visiwafikie walaji. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa usajili wa hivi vipodozi. Vipodozi vyote vinavyotoka nje ya nchi vinapaswa kusajiliwa na shirika la viwango. Sasa wakati wa usajili huwa tunaangalia zile malighafi ambazo zimetumika kuzalisha vile vipodozi, kama kuna malighafi ambazo zimepigwa marufuku, lakini vile vile tunachukua sampuli tunapeleka maabara kupima parameters mbalimbali kuhakikisha kwamba vipodozi husika vinakidhi matakwa ya viwango dhidi ya kipodozi husika. Tunao vile vile mfumo wa ukaguzi katika soko. Huwa vipodozi vikisharuhusiwa kuingia hapa nchini kupita katika mipaka mbalimbali ambayo tunayo. Mfumo wa pili ni ukaguzi katika mipaka, lakini wale ambao watapitisha vipodozi vyao katika mipaka isiyokuwa rasmi, kwa maana mipaka ambayo haijaruhusiwa kisheria, wale tunakwenda kuvifuata vipodozi hivyo katika soko. Hapa ni jibu lile swali ambalo mara nyingi huwa tunaulizwa na wananchi walio wengi, TBS mnakuwa wapi mpaka vipodozi hivi vikapata nafasi ya kuingia katika soko?
Niseme tu kwamba vipodozi hivi vingi ambavyo vinapatikana katika soko ambavyo vimepigwa marufuku haviingii kwa njia ambazo ni rasmi, kwa njia zile ambazo wakaguzi wetu wa shirika wamekaa katika ile mipaka, vinaingia kwa njia za panya. Sasa sisi tunaendelea kupambana nao kuhakikisha kwamba tunaifahamu hii mianya. Raia walio waaminifu huwa wanashirikiana nasi kutupa taarifa vipodozi vimefichwa wapi, vimeingia sehemu gani, nasi tunafuatilia kwa lengo la kuvikamata hivi vipodozi. Kwa hiyo mfumo wa tatu wa udhibiti ni wa ukaguzi katika soko. Lakini nipende kutoa wito kwa wananchi, hasa watumiaji wa vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku kwa maana ya kuwa na viambato vyenye sumu. Sisi wananchi tulio wengi tunao wajibu wa moja kwa moja na kuhakikisha usalama wetu binafsi. Usalama wa maisha yako, usalama wa afya yako unaanza na kwako wewe mwenyewe mtumiaji wa hivi vipodozi. Tumekuwa tukitoa elimu mara kwa mara kupita katika mashule, sekondari, primary mpaka vyuo kwa lengo la kuelimisha madhara yatokanayo na matumizi ya vipodozi ambavyo vina viambato vyenye sumu. Tumekuwa tukitoa elimu katika mikusanyiko mbalimbali kama Sabasaba, Nane Nane, kwenye maonyesho mbalimbali kwa lengo lile lile la kutoa elimu kwa watumiaji wa vipodozi. Tuache kutumia vipodozi ambavyo vina viambato vyenye sumu kwa sababu tutapendeza kwa muda mfupi, lakini madhara yake, hii sumu ikijikusanya kwenye mwili na kuanza kutoa muonekano hasi, ndipo pale sasa tunaanza kutaabika kwa lengo la kutaka kupata huduma za afya. Tunatumia fedha za kaya ambapo zingetumika kukuza uchumi wa familia, zinatumika kutibu mtu mmoja na hivyo basi kuhatarisha pato la kaya. Vile vile pale ambapo wananchi mtakutana na vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku, msisite kutoa taarifa shirika la viwango nchini, makao makuu na katika ofisi zetu za kanda zilizo karibu nawe, na sisi tutafika katika eneo husika kufanya kaguzi, na pale ambapo kweli itabainika kipodozi kile kina viambato vyenye sumu, basi hatua za kisheria zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria ya viwango. Wito wangu mwingine vile vile kwa hawa wafanya biashara wa vipodozi, ni vyema wakawa waaminifu katika kufanya biashara zao. Wengi wenu ama wengi wao wanafahamu vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku, na ndio maana hata uuzaji wake unakuwa ni uuzaji wa kificho ficho. Hauwezi kukuta vipodozi hivi vimewekwa moja kwa moja katika shelves za kwenye maduka ama katika store zimewekwa wazi wazi hivi. Wanaficha kwa sababu wanajua vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku na vina faida kwao. Kwa hiyo wananchi tukiacha kununua vipodozi hivi ambavyo vimepigwa marufuku, hakuna mfanyabiashara ambaye anapenda kupata hasara, wataacha kuviingiza. Kwa hiyo tuache kuingiza vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku kwa lengo la kujipatia faida za haraka haraka kwa gharama ya afya za binadamu wenzetu. Huo ndio wito wangu mkubwa kwa watumiaji wa vipodozi, lakini vile vile kwa wafanyabiashara